Katika safu yangu hii sina lengo la kuzishambulia dini zetu. Namuomba Mungu sana asiniandikie dhambi kutokana na ninayotaka kuyasema. Lakini nashawishika kuikumbusha jamii yangu ambayo inatufanya watu tuzione dini zetu zinamkandamiza mwanamke. Dini zetu kubwa kama Uislamu na Ukristo zinatuelekeza mwanamke kumheshimu mumewe na kumsikiliza anachosema, lakini kwa yeye kufuata maadili ya dini na si kukuambia uue ukakubali. Wakati dini inasema utekeleze amri ya mumeo, na wao wameelezwa mambo ya kuwafanyia wanawake, ikiwa ni pamoja na kuwaheshimu na kuwaridhisha kadri ya uwezo wao. Wakati dini inasema utekeleze amri ya mumeo, nao wameelezwa pia mambo ya kuwafanyia wanawake, ikiwa ni pamoja na kuwaheshimu na kuwaridhisha kadri ya uwezo wao. Kutokana na hilo la amri, wanaume wengi ndio wamechukua kama tiketi ya kunyanyasa mwanamke na hata kumnyima fursa ya kujiendeleza kielimu na hata kufanya shughuli za kuongeza kipato. Kwa mfano, unakuta familia ni ya kimaskini, baba hana fedha za kutosha kuihudumia familia yake, lakini baba huyo hataki mkewe kujishughulisha na shughuli yoyote ya kumuingizia kipato kinachoweza kusaidia wote, na matokeo yake kuendelea kuwepo kwenye dimbwi la umaskini, hivyo wanaendelea kuzama ndani zaidi. Wengine kwa hofu ya kupata changamoto kutoka kwa wake zao wanawakatalia wanawake walio wao kujiendeleza kielimu au kutafuta mwanamke asiyeelimika. Wengine kwa hofu ya kupata changamoto kutoka kwa wake zao wanawakatalia wanawake walio wao kujiendeleza kielimu, au hata utaona wengine wakitafuta mwanamke asiyeelimika ili asiweze kuhoji mambo kadhaa ndani ya nyumba. Hii imebainishwa hivi karibuni na shirika moja lisilo la kiserikali huko Kigoma, ambapo katika utafiti wao asilimia 90 ya wanawake wa vijijini wanashindwa kutoa hoja kutokana na uelewa wao kuwa duni na kutoa sababu ya kuwa hiyo ni kutokana na ukosefu wa elimu, pia ni kutokana na masuala ya kidini yanayomwelekeza mwanamke kufuata amri za mumewe, mila na desturi kadhaa. Dini zote zinaeleza wazi umuhimu wa mtu kupata elimu bila kubagua. Kama ya Kiislamu inavyosema, mtu anapata thawabu anapotafuta elimu na anatakiwa aitafute popote bila kujali umbali, na hata ikiwezekana kufika Uchina ambapo inaaminika ni mbali. Sijawahi kuona wala kusikia dini ikisema mwanamke asipate elimu, lakini baba zangu na kaka zangu wanaume wanalipotosha hili kwa kutaka kuendelea kumkandamiza mwanamke bila kufikiri kuwa mwanamke ni msaada mkubwa kwao na kwa maendeleo ya taifa lote. Na swali ni je, ikiwa leo tupo katika harakati za kupata maendeleo, je, kwa kufanya hivi tutafanikiwa? Mapambano ya kuleta maendeleo yaanze katika ngazi ya familia kwa kuondoka kwa ujinga wa kumkandamiza mwanamke ili naye aelimike, kwa Aweze kujenga hoja, aweze kujitafutia kipato na mwisho kusaidia katika maendeleo ya familia ambayo kwa njia nyingine ndiyo maendeleo yenyewe ya taifa hili. Asante sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.